Hello guys.
It is LT Podcast where we share, we talk, we learn and learn and relearn.
No hard feelings, just to have fun, one on one.
With your guys, Swifa, Bisinga and Simba. Stay tuned.
Kaboom!
Kaboom!
Again. Na kama nyinyi hamwezi jiulize hiyo swali mpaka mfika hapo, huyu mtoto anatoa wapi do? Unaget? So unafaa siku utajua kitu anafanya ni hii na hii na hii, unafaa umuaccept hivyo juu umekuanga ukikula do yake. Ama ni aje? Umekuanga ukikula do yake.
Lakini sasa mtoto amenunua TV.
Sasa nini mna maintain kama mnajitianga kama mnadanganyana?
Okay, sasa umechukua simu yangu, eh? Umepata labda kuna mtu alikuwa anajaribu kunitongoza hapo, si ndio? Nimeingia box. Hiyo iwezi break up marriage yetu.
Mbona unaingia box?
Hiyo iwezi break up marriage yetu.
Mbona unaingia box?
Ita break, lakini sababu mbona wewe uliingia box?
Mbona unaingia?
Si kwa sababu
Mbona unaingia box?
Lakini inawezekana pia juu.
Hello, what's up everyone? Hope you're doing amazing, doing amazing. Welcome again back to LT Podcast, mazee. Leo another episode, mazee. We doing amazing, amazing, guys. Before we dive into today's episode, I want to thank you so much, mazee, kwa kusupport, kwa kupiga mazee support nyingine amazing sana pale YouTube. Pia kama huja subscribe, usiforget to subscribe, mazee. Support vibaya sana, you can't take it for granted. Thank you, thank you. Alafu today mazee, kama kawaida, kuna guest mwingine hapa hivi amazing, amazing, amazing sana. Sitaki kusema mengi kumuhusu, but she is just amazing. Tamsikiza mwenyewe akisema jina, na nikiwa na mwenzangu hapa hivi, kama kawaida, mimi ni Swifa, au sio? Yes, mwenzangu hapa
Hey, hey. Kwa majina wananiita Joy. Leo niko hapa. Ya, tunataka kujadiliana kidogo juu ya mambo kidogo kidogo hivi. Ya.
Isinga,
Ah, itakuwaje?
nasemaje sasa?
Ni muda.
Hey, naona uko down bwana, leo ni aje?
Let's go down. Ni vile najua wamenizoea. So wakiniona wanajua niko, yeah?
Mzoea aje? Unaweza niambia.
Wamenizoea kwa screen.
Ulikula?
Mimi? Si ndio, mbona sikai kama nimekula?
Nakujuanga.
Lakini kama ni food wewe leta. Mimi nitagonga.
Si kawaida yako leo. Si kawaida yako.
Leta food. Leta food. Unajua life yangu hatushibangi.
Ulishua tu utasema tu.
Sisi tunashiba food ikiisha. Sisi tunashibanga food ikiisha.
Kisha ndo umeshiba.
Ndio nimeshiba, lakini eti nimeshiba na food iko hapo.
Ah.
Ah, aje sasa.
Sasa mgeni mbona hujampea food?
Mgeni hajasema ako njaa. Huyu ndiye
Kwani mgeni lazima aseme ako njaa?
Hey, mchoyo vipi?
acha wewe unaniandika na umekula.
Mchoyo vipi?
Lakini binadamu ni wale wale. Binadamu hata ukimsaidia leo, kesho atasema hukumsaidia.
Usijifanye si wote waonekane si wote ni wachoyo.
Unaleta chakula kwa meza, mgeni aseme sikuli, nimeshiba.
Chakula ndio tumeanza nayo.
Gani?
Amekula, amekula, ako sawa.
Anasema chakula bana. Anasema chakula.
Unaona hii ndio shida moja ya kusaidia mtu wakati watu hawaoni. Ni vizuri usaidie mtu watu wakiona.
Sasa anza kutembea ni evidence ya kamera.
Eh?
Anza kutembea ni evidence ya kamera. Ukifanya kitu
Si nikuje na mfupa ndio muone.
gani?
Next round nikuje na mfupa ndio muone.
Wewe kama unakula kumaliza ndio kushiba, namaanisha unafiaka kila kitu.
Hata hiyo mfupa ibaki.
Kama it's amazing.
Lakini mimi si umbwa. Ya, imekuwa muda, imekuwaje?
Hizi mbwa. Kwa fiti mazee. Pana pale tu nafanya 1 2 3.
Nasukuma.
Nashukuru mazee. Lakini imekuwa amazing.
Ah, imekuwa ngumu pia maisha. Mungu pia na mgeni. Hali ikoje?
Salama kabisa.
Kama hujazoea hii maneno ama ni experience uko nayo sana. Naona unanyamaza.
Asi nimewapea muda tu.
Ataanza kulipuka saa hii.
Eh?
We, wanasema usione simba amenyeshewa ukadhani ni hivyo tu.
Kama namuonea 18. Unasikia?
Unaona?
Hivyo leo tuko na Simba.
Nakwambia leo atatoroka hapa.
Aha.
Leo atatoroka hapa vibaya sana. Leo maneno inaweza chemka mbaya. But inakaa amazing, right? So imekuwa tough but tunashukuru. So hivyo ndio hivyo. Na leo tuko hapa. Tupige story kama kawaida mgeni.
Yes.
Semaje sasa kwenye unatoka kwema ama kwenye unatoka kwema?
Kabisa. Yeah.
Watu wasemaje?
Kwa salama. Wamenituma niwaletee salamu mingi. Yeah.
Tunashukuru, lakini ukikuja na kitu jamani, toka.
Next time watanipa hata ndizi niwaletee.
Uletea hao.
Hao ndio wale wanajuanga tu mgeni akikuja wanapona.
Ndio hiyo.
Hawajui mgeni anaweza kuja bila labda pia yeye anataka usaidizi.
Lakini kusema ukweli,
Wewe si kila mgeni anakuja anakuletea zawadi.
tuseme tu ukweli saa hii.
Ehe, ehe.
Disemba inaingia, si ndio? Mgeni wanakuja. Unajua wageni wanatoka wapi? Nairobi.
Eh, Nairobi.
Ukienda ushago. Ndio?
Mhm.
Mgeni akikuja kutoka ushago na Nairobi, anafaa kuja na kitu. Mbona akitoka watu wanaanza kusema, "Oh, mbona unabeba juu ulileta, oh."
Eh.
Si mgeni akikuja anafaa kuja na kitu.
Sasa unajua
Ukweli uongo, hata kama unaenda kwenyu lazima uende na kitu.
lazima uende na kitu, lakini maisha ya sasa unajua hairuhusu mtu uende na kitu.
Hakuna kitu kama hiyo ya saa hii.
Sasa hizi unajua kama watu wengi wanapiga hesabu, wanaona like kuliko aenda afanye shopping, akifanya shopping labda inachukua 10,000, si ndio? Lakini akienda home hivyo ape 5K, wale wataona hii kitu, hii pesa, ah, huyu ni
Are you aware? Acha nikwambie leo. You are aware ukienda kwenyu kama hujabeba kitu kwa mkono na karatasi hivi ama anything, hujaenda kwenyu.
Mhm.
Na hata kama umebeba hizo vitu kwa mkono na kama hujawapea kitu, hujapeleka kitu. Are you aware?
Lakini si nimebeba kwa simu na kwa mfuko labda.
Hapana. Maybe lazima ubebe karatasi kwa ndio tujue umeenda.
Inabidi ujipange siku zote. Bebe karatasi.
Hivyo nikienda bora ninunue hata tissue niende nayo as long as nionekane niko na mfuko.
Wewe beba kitu.
Na hiyo 5K nitatoa?
Haya, hujabeba kitu.
Eh?
Unajua hizo vitu ndo watu wanatumianga kama wazazi sana sana kumesha watoto wao huko home.
Eh.
Huyu tunamweka hapa, huyu tunamweka hapa juu.
Huyu ni wa shopping, huyu akikuja.
Kuna mwenye akionekana hivi kutoka kwa gate, ah, wanajua leo tupe hiyo sukuma.
Eh.
Hiyo sukuma wewe tupa.
Kumbe ni kukuwa na idea. Ndio unapata sometimes hata mzazi unamwambia anakuja anakuambia kesha tutakuwa na matanga. Ndio anajua ukikuja ukuje na kitu.
Haukuji na kitu.
Eh?
Anyway, hiyo ndo vitu inakuanga, lakini kama mgeni lazima ubebe kitu, ni kujifunza pia, unaona? Eh. Ile kitu pia ndo unaonanga kitu kama hiyo ndio inachangianga pia kwa watoto. Unaona? Unajua kuna zile vitu mimi naona unaona kama mzazi fanya, unaona zina impact, but kuna kitu fulani mtoto anapika kutoka hapo, unaona?
Yeah.
Kama kuna moja mahali najua ever kwa maisha yake yote hajawahi enda kwake kama amebeba kitu.
Ako na watoto.
So, hajawahi na ni mama. So nataka niambia watoto kutoka hapo, so watakuwa wanajua kama mama hufai kubeba kitu.
Si kama mama, unajua huyo mtoto akigrow,
Like unajua kuna ile unaona kama ile kuna ile tuseme kama wewe, si ndio? Uko na watoto home, si ndio?
Yeah.
Hata jioni kama mnaishi na wao daily, unajua jioni ukirudi nafaa uende maybe umebebea sweet, umebebea kakitu hivi, hata kama ni mahindi nini, unaona?
Yeah. At least ukikembelea hivi upate kakitu nawapea
Eh, kuna ile raha fulani wanaona. Unajua hiyo ndio inakuanga ile bonding na mapenzi na wazazi, unaona?
na watoto.
So mtoto anaona yenyewe this love. Juu hakuna ile kitu naweza sema ati mapenzi ni kitu fulani, hapana, ni zile vitu ndogo ndogo hapo ndo wanapika wanasema kama mwanaume kukaa kiali ni kukuja na kitu fulani daily, unaona?
Yeah.
Kukia ile vitu ndogo ndogo. Lakini sasa kama mzazi mtoto wako hajai test sweet kutoka kwako.
lakini pia
Hiyo
Hiyo ni
unajua
inaonyesha
makosa.
hata huyo mtoto akigrow atakuwa anajua mtu hufai kuenda na kitu mahali. Unajua atagrow hivyo, hata akienda mahali inafaa uende hata na maua, anaona hapana. Maua hufai uende nayo. Unafaa unaenda hivyo uende wanataka kuona. Unaona like so ni vizuri mimi naona like ukienda unajua siku hizi imeanguka bei. Lakini pia inaharibu meno. Pia msipee wazazi wengine pressure sana.
unajua mimi kuna ile kitu nasema,
Hata usipopeleka sweet, unaweza pelekea mtoto hata ndizi, machungwa.
Ehe. Msipee wazazi wengine pressure sana. Hata hizo ndizi kwenye wanapita haziko.
Wacha nikwambie. Unajua kuna vitu zingine, wacha nikwambie, unaona kama mtoto, wacha mtoto akuwe mtoto.
Mhm.
Wacha mtu mkubwa akuwe mtu mkubwa.
Mzazi akuwe mzazi.
Mzazi akuwe mzazi. Kuna vitu fulani unaweza ambia ati yeye ni mtoto hufai kula hizi. Unajua kama watoto wanapendanga vitu viko sugar, si ndio? Hizo ndio vitu watoto wanakula.
Yeah.
Unajua mtoto unaweza mpea mayai umeboil akatae, lakini akwambia anataka mkate, si ndio?
Lakini akule sweet. Eh.
Juu ya nini?
Ndio utamu hiyo.
Ajui hiyo value yenyewe mayai iko nayo na mkate iko nayo. Yeye kitu anajua mimi ni mkate nataka.
Eh.
Juu mtoto wanapendaga vitu sweet. So hata mtoto akuwe mtoto, mtu mkubwa akuwe mtu mkubwa. Unaona? Sawa. Kama ni sisi tunataka wewe mpee. Lakini wewe mpee.
Kama ni sweet apewe.
Apewe.
Na
Mena atamea ngeni.
Hai.
kuna mzee fulani aliniambia aje, Jamaa fulani aniambia, huyu jamaa by the way he doesn't care. Mtu mkubwa sasa akaniambia kwa sababu akiwa mtoto alikuwa analianga mpaka ananyamaza. Hakuna mtu alikuwa anamshika anamwambia ati baba tulia, wewe nyamaza nini.
Mm.
Ndio hii sweet.
Akilia niambie mpaka anyamaze mwenyewe. So akajua mtoto ndiye akura akuwe mtu mkubwa anapitia struggle zake mwenyewe. Hata kama mtoto sasa anasema hata yeye akiona mtoto akilia hawezi mnyamazisha juu mtoto anyamazishwangi,
Hiyo ai
Eh.
atalia mpaka anyamaze.
ai aje.
Hiyo hivyo ndio aligrow.
Sasa nikuulize, ungemuuliza swali, ingekuwa ikuwa usiku, mtoto analia, so ataasimu tu na
Nataka ni unaona, wacha nikwambie leo. Unaona kitu una set mtoto anaona.
ehe,
Hivyo ndo mtoto anajua. Sasa unapata kuna wale watu wanapitia trauma za familia, anajua sema kama wewe uliona babaka anachapanga mamako daily daily daily. Wewe unajua ndo kukeep mwanamke ni kumpiga.
Mm.
lazima apate viboko.
Unaona?
Mm.
Hiyo ndio kitu inakuanga ile environment unakuanga na setting uko nayo, hivyo ndo zinaendanga hivyo. But isikuangi hivyo. Inaweza kuwa hivyo alafu upate wewe mwenyewe ukuje kunotice kumbe si hivyo. Ndio.
Ni kweli.
Lakini mimi sioni kama ni mbaya, sioni kama ni mbaya mtu akikosea arekebishe na kiboko.
Aje sasa?
Hmm?
Huwezi rekebisha mtu na mdomo tu hivyo.
Kuna wenye hawasikii, lazima aya,
Hapana. Okay, kuna pia mwenye hata ukirekebisha na kiboko utamuongeza kichwa. Unaona?
unaweza niambia mbona kiboko ilikuja?
Mm?
Sababu yenye watu walisema mtu akikosea ama mtoto akikosea anapewa kiboko.
Okay, kuna ile njia yenye unaweza pea mtoto kiboko na kuna ile njia yenye unaweza mchapa mpaka useme wa hapana.
Sasa si ndio hiyo naongelea?
Unajua hata kurekebisha mtu hiyo ni kiboko bado.
Hai,
Nikuulize,
Mm?
through your opinion, na wewe ni mzazi, si ndio?
Yeah.
The best advice, achana advice. The best way unaweza funza mtoto wako ama dhibu mtoto wako ni njia gani?
Mm? Mm. Mhm.
Kiboko ama kumwelezea the thing iko hivi, kitu umefanya ni makosa, usirudie, ama kumuongelesha, ama ni umefanya hii kuja chini.
fimbo.
Okay, mimi kama mzazi mi naweza muongelesha kwanza. Nikiona ni amezidi sana, hapo ndipo nitamweka kiboko. Eh.
Tuseme huyu mtoto wako ni ule mwenyewe unamuongelesha.
Aha. Mm.
Unajua kuna ule umekuwa na mtoto fulani ama umeiona mtoto fulani,
Mhm.
maybe umetembelea beshte yako, si ndio?
Yeah.
Umeona design mtoto ako hapo ana behave, Dura anaruka hivi, anafanya fanya vitu, anaambiwa but hasikii.
Mm. Mm.
Shida inaweza kuwa ni nini? Kumwambia wanamwambia na wanamwambia in a good way.
Yeah.
Baba fanya hivi, acha hiyo, acha hiyo, but mtoto hasikii.
Mhm.
Kama anasikia anatulia na
Anaendelea kufanya hiyo kitu. Na mgeni ako hapo ama wewe uko huko, but hakopi. Maybe shida ilikuwa wapi kwa hiyo mtoto na mzazi, ama shida inaweza kuwa ni nini hapo?
Okay, labda wakumkanya akiwa mdogo. Wakati ile tuseme wakati mtoto ako 1 year hapo, 2 years. Unajua kuna katabia kenye mtoto anaanza kudevelop. Kama huwezi mwambia kitu ni mbaya, hawezi jua kama hiyo kitu ni mbaya. Atazidi kukifanya. Sasa hata ukikuja kumwambia baadaye, mtoto atajua, ah, ile wakati si nilifanya na wakuniambia, mbona sasa hivi wananiambia ni mbaya. So atazidi kukifanya. Mm. But kuna njia yenye unaweza kufanya mtoto awache hiyo tabia. Sasa kama huwezi ukimwongelesha hawezi sikia, unaweza tumia kiboko kwa hiyo sasa.
Unajua pia kiboko, unaweza tumia kiboko.
Mm.
Unajua kuna ile tuseme kama wewe, tuseme maybe your husband ama anybody mwenye akupromise kitu, si ndio?
Mhm. Yeah.
Afail, asilete, asifikishe hiyo promise yake, si ndio?
Mhm.
Akuja akwambia, oh, by the way ilikuwa bla bla bla, ndio maana sikuleta.
Mhm. Mm.
Akwambia lakini kesho nakuja nao, si ndio?
Ndio.
Tena asikuje nao.
Mm.
Siku ya tatu utamwamini? Utasema
Hapana. Huwezi mwamini.
waje ikue, wewe nimekuzoea. So sometimes unaweza tibu mtoto na kiboko azoee.
Mm. Mhm. Yeah, ni kweli.
So anytime unaongea, mimi nimewahi witness mtoto fulani akiambia mamaka aje, mamaka alimwambia atakupiga, akaanza kuhesabu 1, mtoto akaanza kuhesabu 1 2, jamalize 3, mamaka ampiga.
Mhm. Mhm.
No, no, no. So sometimes
Mhm.
Sasa huyu ni mtoto ama ni gaidi?
unaweza Juu amezoea mamaka anasemanga
Amezoea kuhesabiwa one.
One
atampiga lakini hampigi.
na mamaka anahesabu anafika 3 alafu afanyi kitu.
Unaona? Anafika 3 ampigangi.
Ndio hiyo sasa.
So anamfanyia kazi haraka, ahesabu ampige kama kumpiga ama asimpige aende afanye vitu zake.
Eh,
Vitu zake.
So kuna ile pia inafika mtoto akizoea kama ni viboko, baadaye anakuwa unaweza mpiga daily juu amedevelop hiyo nini, mimi ni kupigwa. Wewe nipige umalize.
Yaani amezoea tu.
Unaona? But mi ufikiria the best way unaweza treat mtoto mwenye asikii ndiye asikie. Unajua kila mtu, hata wewe saa hii kuna kitu fulani unapendanga.
Yeah.
Una get?
Ni kweli. Yeah.
So kuna watoto, unapatanga mtoto kuna kitu fulani anapenda kama ni simu ama anapendanga ukikujanga jioni lazima umletee chipo.
Ndio.
The best way unaweza treat mtoto arudi form ni kumnyima hiyo kitu anapenda.
Makosa ni hadi unamnyima sasa ndiye anasema hii maisha ni London bado.
Anasema umekataa kuleta sawa.
Bro, Sawa, hata mi leo sikuwa nataka chips.
Zi mtoto pima
Si bado okay, so unaona vile alizoea kiboko, atazoea bado kutoletea hiyo chips.
zi imagine
Au ni unajua, unaona hiyo story ya mtoto? Hiyo ni zile story zilikuwa kitambo. Sasa hizi mtoto namnyima chips, anaenda shule, atajua kuna beshi yake lazima atabaiwa chips ama food yenye wakitoka shule wakipitia kwa food yenye atapata ni hiyo. So mtoto kama huyo ni ngumu.
imagine niseme saa we Bizinga,
Kwanza kama mimi nikiwa mtoto najua mimi huwezi nitishia kiboko.
tuseme saa hii Bizinga,
Mungu ulikuwa sumbua.
Sikuwa sumbua, lakini kiboko nao ulikuwa unanichapa tu unacheka. So sijui nilikuwa hivyo ama nilikuwa aje. Mimi nilikuwa nikichapwa nacheka.
Ulikuwa gaidi.
Unaona hata shule mwalimu akichukua kiboko anichapa. Mimi sikuwa nalia. Hakuna siku niliwahi lia by the way. Ukiona nimelia hiyo kitu sikufanya. Lakini kama niliifanya siwezi lia.
unajua acha nikwambie, kuna hiyo inaweza kuwa unajua mostly watoto kama wewe vile nimekusikiza, wewe ulikuwa na ile kitu ya manipulative thing, unaona? Unajua watoto mostly wanakuwa na hiyo kitu, unataka kumpiga ama kufanyia kitu anaanza kulia, ndio simpige.
Usimpige.
Simpei.
Unajua ni kumanipulate akili. Umeiona mtoto anakaa tu hivi anaanza kulia wakati maybe anaona umetulia tu, kila mtu anafanya vitu zake, ametulia, ameconcentrate, anaanza kulia. Anajiita attention mumshi.
Mshike.
Mshike.
But akiuangalia hivi kila mtu ampige mate hivi, ananyamazanga.
Anatulia.
Lakini si wote.
Na
Na kuna wengine mtoto akianguka chini, labda alikuwa anakimbia ameanguka. Mtu asimwangalie, ataamka polepole anyamaze.
ataamuka nyamaza.
Lakini mtu amwangalie analia.
Yeah, juu ndio hiyo sasa, anaona kumbe wameona nimeanguka.
So
Acha nilie wanisaidie.
inakuwa hivyo.
Unajua hii kitu ni mbaya. Yeye anajua hii kitu ni mbaya kuanguka.
Acha nilie wanisaidie.
Hapana. Mtu hufai kulia hata kama ni mtoto. Inafaa ati
Si ameumia?
sijaona. Sidhani.
Wewe kama mzazi, ni kitu gani? Unajua kila mtu daily kila mtu anatokanga kwa nyumba ndo atafutie ama atafutie familia ama atafutie, kila mtu akitoka kwa nyumba kutafuta, si watu wote wanatafutia familia.
Ndio.
Unaget? Kila mtu kuna kitu inamdrive kutafuta, si ndio?
Yeah.
Kama wewe ukitoka kwa nyumba asubuhi, ukirudi home jioni, ni kitu gani inakumake una feel like hata kama nilitoka kwa nyumba asubuhi, inakumake una feel relaxed, umerudi jioni una feel like nimemake it.
Okay, as by my side, at least wakati nimetoka kwa nyumba, there's that thing which comes in my mind, like at least jioni nirudi na something for my kids. Unaona? So at the end of the day nikirudi kwa nyumba nikiwa na supper, breakfast, I feel happy. See? Juu hawatalala njaa na kesho wataamka na kitu watakula. Ndo tena hiyo kesho niende nitafute kingine. Yeah.
Right.
Yeah.
Inakaa poa. Ni kitu gani umeifanya crazy, kitu like ulifanya juu ya familia, si juu yako? Kitu yenyewe ulisema wacha let me do this for my family ama for my kids. But wewe huko unataka kufanya hiyo kitu, but ulifanya juu watoto wako ama familia yako.
It's kind of funny.
Ah, hizo vitu ni mingi.
Unajua kuna sometimes tunafanya vitu juu watu tunapenda. Na get si juu ya sisi.
Yeah.
Kuna kitu unaweza fanya, unasema hii na si juu yangu. Juu ya watu.
Okay. Kitu nilifanya ilikuwa, it's funny, but I did it because of the family.
Nilidate mbaba fulani. Ni mkubwa, sisemi ni mdogo. Ni lika ya baba yangu pale. Unaona? Sasa nilimdate kwa sababu nilijua alikuwa na pesa. Na nilijua atanisaidia pesa, at least nisaidie familia yangu. Unaona? So that's the only worst thing I did, I think. Yenye, okay, si regret juu alinisaidia. I don't regret.
So you don't regret doing that.
Yeah. Yeah.
Mimi nilifikiria mimi niko na maajabu, kumbe maajabu iko hapa nje.
Zi,
Unajua yangu ilikuwa like mimi niliwahi enda kwa shop nikakopa unga nikisema mshahara ijaingia nitalipwa kesho, nikilipwa kesho nitakuletea, na nilikuwa nishapewa mshahara, nimekula nimemaliza. Nikakopa nikijua kesho unajipanga venye nitaenda kulipa. Kumbe kuna maajabu huku nje.
Unajua the bottom thing hapa na kitu inakaa fiti ni unajua sometimes tuna go through shit kwa sababu we don't want to disappoint those people who are depending on us.
Yeah. Very true.
Ama wale wasi wenyewe unajua kuna mtu ukimwambia hauna umeangusha wote, unaget?
Kabisa.
So sometimes kuna vitu wasee wengi tuna go through kwa sababu ya wale watu tunapenda, wale watu wanatuangalia, unaget?
Ni kweli.
Wewe mwenyewe haufeel kufanya hiyo stuff, but unaona sina option, nisipofanya hii kuna watu fulani wanaumia, unaona?
Wanaumia pale. Yeah.
But
Lakini nilikuwa napinga hiyo kitu like jaribu kuuliza mbona usiwaambie ukweli, like hata wewe ujiconsider, like useme na kufikia hapa nimefika mwisho, wacha tu niseme ukweli, kama sina sina.
Nataka nikujibu hiyo kitu kwanza before ya jibu kwa sababu the one, ndio? Umewahi seme for example mtoto wako, si ndio? Mtoto wako akwambie baba, jioni mletee maybe dori fulani ama kitu fulani, unajua anapendanga hiyo kitu, si ndio?
Yoga.
Jioni urudi kabisa kabisa, ulijaribu kabisa hukupata do ya kununua hiyo kitu. Uende jioni uambie mtoto, by the way, sikupata. Yes, hakuna kitu anaweza kufanyia. Unaona? But ataboeka, si ndio? Kama mzazi kuna vile unaumianga. Unaonanga vile ameboeka, amekaa. Baba sasa nakaa hapo. Unaona?
Hapo itabidi nijaribu siku nyingine. Siwezi like, unajua kuna limits fulani, huwezi jisukuma kwa sababu ya uliahidi mtu kitu.
Kuna wale watu
Like ukisukuma sana, kuna place hata wewe hautakuwa sawa kiakili.
wanakutegemea mpaka unaona ukiwaambia nimefail, unaona wewe mwenyewe una feel I'm a
Inakuumiza, yeah.
Hapana, by the way kwangi
failure.
I think vizuri kusema ukweli, unafaa ufind a way unaweza mwambia yenye ni inaweza kuwa comfortable.
kutegemea. Na unaweza jua, unajua ni kwa nini huwezi mwambia ukweli hukupata.
Sometimes inakuwa hadi ndugu yangu.
Mtu kama huyo mostly unajua ni kwa sababu gani inaweza fanya labda familia ama usiambie kama ni mpenzi wako mwambie hii kitu sikupata. Inabidi utafute njia nyingine. One, mimi kitu najua, kitu ya kwanza hapo utakuwa umedanganya huyo kama mna date labda kama umedanganya kama ni familia yako. Umewaambia mimi kitu nafanya ni hii na hii. Si unaona? Uongo inafanyanga unafika mwisho wa kusema ukweli. Hiyo ndio yani sababu moja kuu yenye inakuanga kwa mahusiano. Ukiwa ukisema mimi ni kwenye naenda naweza pata nisipate, na wanajua mimi nikitoka naendanga biashara yangu labda nauza mahali mahali, naweza enda leo nisipate, like mvua inyeshe siku mzima nisiuze, ama kitu nauza hii mvua ikinyesha siwezi uza. Unajua hapo itabidi utakuwa na pressure wewe mwenyewe juu huku utaki kusema ukweli, hii kitu nafanya iko hivi na hivi, unaweza tarajia nikuje nayo ama nisikuje nayo. Pia huyo mtu tangu mmekaa ama umeanza mahusiano ama familia yako haujawahi kosa kuwajaribu ujue venye wanafanya. So hiyo kitu itakuwa inakusumbua. Sasa kama for the last 3 years sijai kosa hii kitu, mbona hii siku moja leo nikose hii mwaka wa nne? Unaona? So mimi kitu kama hiyo hainipeangi shida. Kama sikupata sikupata, nitakuja. Na nitakuja kama anacheka.
Alafu sometimes I feel like
Unajua?
Eh?
unafaa expectations zisikuwe huko juu, like hata wewe ni mtu, ile kitu unaweza fanya wanaweza fanya.
Sikuwe medium at least. Eh?
So kama nimefika mwisho, tafadhali Ni understand.
Niache.
Nataka nikupee situation.
Eh.
Niache, niache.
Unajua kuna situation unajikutanga through unashindwanga kujitoa. Kuna hii situation huu boys wazazi wako, unaona?
Mm.
But na wadogo wake wako, yeye ndio mkubwa but bado ako shule.
Mhm.
Alikuwa high school, unajua? Hao wadogo wake bado wako, mmoja ako form 1, mwingine class 8, kwenda hapo chini. Wazazi wako lakini they do nothing. Wajiwezi kabisa.
Mm.
Huyu boy aliamua kuacha shule ili afanye vibarua wadogo wake wao waendelee shule na wao bado wakule. Unaget?
Mm.
Unaona? Juu unajua kuna situation unajipata unaona mimi let me sacrifice myself. Najua si watu wote wanafanyanga hivyo, lakini kuna ule mtu anaona kama isipofanya hivi hakuna kitu inaendelea hapa. Unaona? So mzee anasema wacha mimi ni downgrade maisha yangu, niende ni hustle, nitafute 1 2 3 ili hao wengine wasonge, kwa sababu yeye ndiye amefungua macho, ameona mimi nisipofanya hivi hakuna kitu inatoka.
Ngoja sasa au
But hizo vitu zilikuwa kitambo, saa hii ni ngumu sana kupata.
Ziko ziko bro.
Bado zipo, bado zipo.
mimi niko na besha yangu, by the way.
Ziko.
Niko na besha yangu anapitia kitu kama hiyo.
Eh?
Hiyo besha yangu nyumbani wazazi wako na wote wako sawa, si wagonjwa, hakuna mwenye ako na shida.
Mm.
Wote wako sawa. Lakini unapata majukumu, yeye ndiye anapigiwa simu, anaambiwa kitu fulani imefanya. Like hata tukiwa na yeye kutoka huko kwa shule, mtoto akifukuzwa ni yeye anapigia simu anamwambia umefukuzwa na sina fare like ya kufanya nini, ya kunifikisha nyumbani. Akimuuliza umeambia mzazi, mzazi anasema yeye mzazi ameniambia nikupigie. The same same parents ndio mwisho wa siku ama mwisho wa kitu fulani, wakati itafika wao ndio watakulaumu bado. Hapo unaamini?
Ni kweli.
Ukisaidia mtu saa hii itakusaidia, lakini siku itafika waanze kuangalia wewe umefanya nini hii miaka 2, wewe umefanya nini hii miaka 3.
Mimi kitu najua, unaona kitu najua na niko sure of ni wakati unapata mzee anajitolea kufanya kitu ndio aokoe familia yake, watoto siblings wake, like ana stand out kufanya anything ndo familia yao isimame na watoto wao waendelee kusoma. Tunajua hapo moja na kuangania wazazi wako ready kuchukua hiyo do na hiyo support, but wakijua kitu unafanya kama ni mbaya hawatasimama na wewe, but wako ready kusimama na pesa.
Mm.
Hiyo nao I'm very sure. Juu kuna wase hufanya shit mbaya
Juu ya mzazi, juu ama ya ndugu zake labda.
juu kusaidia hiyo familia, kwa sababu hakuna mzee anaweza stand na hiyo familia kama si yeye.
Mm.
So yeye ako ready kufanya anything. Again, kama kuna demo alikuwa anasema yeye alikuwa anajiuza, again, lakini wazazi wake hawakuwa wanajua. So alijiuza like anatuma do home, do fiti.
Yeah.
Again, unajua mzee wakati amefika situation fulani akiamua kufanya kitu anafanya juu that's it. Hakuna kitu kingine.
Yeah.
Again, so anapika kama
Mboka.
Mboka
mboga kawaida. So yeye anapata do fiti, analipia siblings zake school fee, mzazi wake akiitisha do anampea, akanunua.
anampea.
So wakati mzazi wake alijua, babake na mamake walijua, alikuwa amenunua vitu hapo, amewanunulia screen, kulikuwa amesema screen kubwa, ameweka makochi nini.
Mm.
So they walijua kitu wanafanya, ati walipasua ile TV wakachoma viti, ati kwenye ametoa do si kwenye like kwenye ametoa do hawafai kuguza hiyo do.
Si place poa.
Ai. Kwani pesa kuna mahali inaandikwa hii imetoka kwa kufanya nini, kujiuza?
Again, ndio najiuliza aje, wakati huo unajua kama mzazi unajua huyu mtoto wangu, unajua kuna mahali nafika kama mzazi unapojiuliza aje, hii do yote mtoto anatupea, maybe sisi
Mm? Mm.
Inatoka wapi?
ndo tunampea pressure maybe, ama wazazi wameregeza.
Mm.
Unajua kuna wazazi pia wengine wameregezanga tu by the way, again wataki maybe kujituma ama kufikiria anything, so ule mmoja mwenye wameona ni huyo,
Kabisa. Ndio hiyo.
na ndio inaingianga tu kama mzazi unavyoulize huu by the way mtu anatoa wapi pesa, again.
Mm.
Na kama nyinyi hamwezi jiulize hiyo swali mpaka mfika hapo, huyu mtoto anatoa wapi do, again. So unafaa siku utajua kitu anafanya ni hii na hii na hii, unafaa umuaccept hivyo juu umekuanga ukikula do yake, ama ni aje?
Umekuwa ukikula doo yake.
Lakini sasa mtoto amenunua TV ameleta, sasa wewe unachukua unapasua.
Kwenye imetoka ni kwenye kubaya.
Alafu hizo vitu zingine walikuwa wana consume watafanya aje?
Eh?
Food waishakula watafanya aje?
Sasa kama pesa hawawezi, wanasikia kutapika lakini hawawezi.
Washakula. Sasa tuseme alikuwa ametumia hiyo pesa kuwajengea, wangebomoa hiyo nyumba?
Wangebomoa nyumba.
Mm? Mm.
Watu wengine unajua,
Juu hata hiyo TV ijaandikwa hii TV imenunuliwa na pesa ya kufanya kujiuza.
Ndio maana unafaa kufanya ile kitu unaona inakufaa wewe.
Mm?
Ndio like usijipe pressure kwa sababu ya watu fulani
Mm.
lakini
ama mtu fulani, like inafaa ikuwe kwako wewe.
Lakini
unaona hiyo shit, hiyo hii stuff, na nita insist kwa hii kitu. Hiyo kitu inahappeningi kwa wale watu wenye wako na roho poa. Unajua by the way kuna watu wa mind. Unaweza kuwa kwa familia watu hata tano, kuna mmoja hata asikie mtu anaenda hosi saa hii, anasema akifika hosi akiadmitiwa ndo mniambie, alizima simu. Hiyo shit ikaisha, yule mtu akapona, ikakuwa vizuri, hakuwahi ongelea shit tena. Naget juu ya nini? Kuna wasee they don't care. But hizi vitu zinapenia wale wasee wenyewe wako na roho yenyewe, aki wacha tu nisaidie. Juu mimi naweza fanya hiyo kitu, naweza jitolea, wacha nisaidie.
But sometimes sometimes na prefer kukuwa don't care.
Si watu wote wanaweza fanya hiyo. Hmm?
Juu hata hawa wazazi ni wetu of course, lakini wakiamua kukutumia vibaya, wanaweza kutumia vibaya sana.
Hmm?
Hmm? Mzazi anaweza take advantage, yani juu wewe ni mtoto wake, so hataki kutafuta.
Kiwa don't care wewe naona laana inakuita.
Ah, si rahana, si rahana.
Kuna mzee alikuwa ananiuliza aje?
Hey.
Kuna mzee aliniuliza aje?
Hmm?
Eh?
Kwa sasa hii kwenye imefika mimi nasikia kublock wazazi wangu. Ni vizuri kuwa block ama niachane na wao?
Inawezekana. Mm?
Mzazi si poa kumblock.
Unaweza block mzazi wako?
Mimi niliwahi mblock lakini nilifikanga nikafikiria nikaona like kuliko ni mblock, wacha nimwambie sijapenda hii na hii. So mi saizi naongea. So ni vizuri like kama unajua mzazi ni mzazi. Na hata ukienda hakuna hata ukienda upate wengine hawezi kuwa kama wazazi wako ambao walikuzaa, si ndio?
Of course.
So it's good mzazi kama hii kitu haijakufurahisha, pia wao ni binadamu. Unaweza waongelesha, mwambie mama, dad, yenyewe venye mnafanya si poa.
Mm.
Hii kitu na hii na hii, ama labda sasa unaona mimi nimeleta labda mbuzi tano, nimechinja moja. Hiyo kitu sijapenda. Mbona msingoje hata mimi nataka hii mbuzi ikae kae, at least ndio nibadilishe nilete hata ng'ombe. Unaona hiyo target nitafikisha? Unamuuliza swali kama hiyo, unajua atakwambia yenyewe tunakuru.
Mm.
Hata asipokuambia ndani yake atajiambia yenyewe, huyu kijana yangu mimi ndo namrudisha nyuma. Kama hakuna hiyo hiyo ndio idea yake, ni poa. The same time kama unafanya kitu like unajua huwezi ambia wazazi wote. Kuna yule mzazi mnapanga intact na yeye una like unaweza share na yeye vitu zingine, huwezi share labda mama, unaweza share na mama, huwezi share na baba.
Mm.
So like ukienda umwambie dad, mimi yenyewe niko na kazi town, lakini kazi yenye nafanya nalipwa hivi na hivi. So end month mimi nataka pesa fulani kama ni 10,000, 5,000, pia unataka ninunue hata mbuzi mbili naleta nyumbani, ama nikupee uniekee nikuje kufanya mwaka ikiisha December hivi, nikikuja wakati tuko likizo, nikuje nifanye hii na hii.
Mm.
Unaona, mzazi pia ataona yenyewe hii ni idea na ataifanyia. Unajua kuna wengine wanafanya kitu aambii mzazi kama kenye anafikiria, lakini mzazi anaona tu anafanya, si unaona? Mzazi yeye anafikiria hapo hiyo siku umefanya.
Unaona hiyo kitu, acha nikwambie, unaona hiyo kitu?
Yeah?
Hiyo stuff ina happen kwa wale ile familia yenyewe wazazi already wako well off of something. Again, wazazi already wao wamejibuild kidesign fulani.
Mm.
Unaona?
Mm.
So hizi vitu zenye unawaambia ama hizo vitu zenye unaleta zinakuwa ni zako. Unajua kuna ile familia ukikaa hizo vitu unaleta zinakaa ni kama za wazazi.
Lakini mbona
Mm.
Again,
usipeleke kama ni mbuzi, upeleke na kuku, uambie kuku ni yenu, mbuzi ni yangu nichungie.
Mm.
kuna experience bro. Kuna fulani ameenda Saudi. Again, nenda Saudi kwa wasi, unajua sometimes hii familia hizi, yes sema ni maskini, hizi familia zenye ziko chini, wazazi hawajiwezi, so ndo mtoto atoke afanye vitu at least kwa kuonekana kidogo, unaget?
Yeah.
So anafanya yuko nini nini, anatuma do, anawaambia mnunulie ng'ombe, wakanunua, unaget?
Mm.
Ukamnunulia ng'ombe.
Akawajengea,
Mhm.
akafuruta mpaka stima, unaget?
Yeah.
But Unajua yeye anatuma do. Na unajua sometimes tunasema wasichana ni wazuri. Wasichana imagine wanajenganga kwao.
Sana. Sana.
Nilikuja kunotice wasichana wanajenganga kwao kuliko wavulana.
That's true.
Unaget? Msichana anaenda Saudi ajenge kwao.
Ah, si hata mimi nikipata pesa nitajenga home.
Si kwake.
Kwani kuna shida?
Ni sawa?
Utajenga kwako lakini iende ikawa usijengee wazazi.
Ni sawa? Unaona? Lakini sasa msichana anatuma do, hao wazazi wanaenda up kama ni ile do ya stima wanafikisha post lakini hawaweki cable.
Eh.
Kumaanisha wamekula do fulani.
Wamekula do fulani.
Wamekula ya kebo.
Nyumba waweke cement, waweke nini nini, wanaweka cement nje lakini ni kwa nyumba hawaweki. Ndani as in wana cement nje, ndani hawaweki.
Nje ndio inaonekana.
Like hawafanye vitu complete.
Eh.
Yeah.
Ng'ombe wanunue ya tatu lakini wananunua kandama. Alafu msichana time anakuja anajua oh, kila kitu nyumbani iko sawa.
Kwa sawa.
Nyumbani nimebadilisha nyumbani.
Anakuja anapata ni zero. Unajua msichana chizi. Ng'ombe yake hakuna, stima hawaja complete kufuruta. Nyumba ndio ilikuwa inafaa kuwekwa mpaka tiles. Haijafanywa shit. Msichana mzima ndio. Hapo huko.
Na pesa yote ilikuwa inaingia kwa wazazi.
Sometimes alikuwa anatuma. Unajua kuna yule msichana anaendanga, by the way kuna wasichana most mimi nimekuja ni notice wanaendanga nje kubadilisha kwao. Wavulana wanatengeneza ndio tufanye vitu zetu to
Lakini unajua sababu yenye inafanya mvulana anaenda kutafuta pesa afanye vitu zake ama afanye venye yeye anataka.
kwani
Like unajua mimi huyu mwanamke haizi, unajua mwanamke haizi wa, si ndio? Haizi kuchukua kupeleka kwao kuweka. Mwanamke wa saizi wengi kitu yenye wanafikiria huku nje ni kupati tu. Apate mtu anampea pesa, mtu anamtengeneza nywele, makucha, kila kitu, si ndio?
tena hao
Na mimi mwanaume kwenye niko kwenye nafikiria, unaona anacheka cheka na wewe, lakini mimi nafikiria sasa tukicheka cheka hivi tumemaliza, usiku imeingia, tutaenda tulale wapi? Haya, tumecheka cheka hivi, kesho inafika ama hii wiki imeisha, nitakuwa nimefanya nini? Unaona, hiyo ndio uzuri ya mwanaume. Lakini mimi nilikuwa naona Mungu hata angetuumba watu wachukue sehemu,
Alafu
si ndio? Tusaidiane sasa, juu saizi si ndio tunaumia,
hakuna kuumia mwanaume.
mwanaume ndiye anaumia, ni venye waongei.
But lazima muumie obvious, eh? Usipoumia utashughulikia familia yako vipi?
Sasa siacha wewe unaweza umia nini, naweza fanya uwezi umia kushughulikia hata mwanaume wako,
Mbona ni usishughulikie mwanaume? Wewe umewahi mahali hivi penye wanasema unafaa kushughulikia mwanaume?
eh? Haya, kwani huwezi shughulikia mwanaume, eh?
Hapana.
Eh.
Mwanaume ndiye anafaa kutushughulikia. Yeah.
mwanaume huwezi jishughulikia wewe
Yeah.
Acha nikuulize sasa.
Sasa tuseme nimeoleka, si ndio? Niko na bwana wangu. Naweza anza kufanya vitu zenye anafaa kufanya kwa nyumba.
kama bwanaka anafaa kufanya
Kama kulipa rent.
Haya
Kama kulipa rent, naweza anza kulipa aje?
nini? Nataka uniambie vitu zote bwanaka anafaa kufanya.
Okay, anafaa kulipa rent, alipe school fees, food watu wakule kwa nyumba.
vitu mwanaume anafaa afanye.
Yeah.
Wewe vitu unafaa kufanya wewe.
Pesa yako
Pesa ya mwanamke ni ya mwanamke bana.
ya mwanamke, hatujasema si ya mwanamke, ndio maana tumeuliza pesa yako wewe utafanyia nini?
Okay. Wewe leo huyu wako anafaa kukaa hapa leo.
Wewe unafanyia nini pesa yako?
Yangu ni yangu, nafanyia vitu zangu.
Ufanyie nini?
Vitu kama
Vitu zako gani?
Vitu za wanawake hazijulikanangi.
Haya, unapata tena. Acha nikuulize, huyu mwanamke labda,
Sometimes unaweza taka maybe mzazi wako amekupigia simu kutoka nyumbani, nataka kitu fulani.
haya, hiyo ndio nilikuwa nataka niulize.
So unamtumia.
so marriage ndo nataka sasa uniambie definition ya marriage ni nini kama unajua.
Sijui, labda unaambia.
Wa?
Lakini unataka ukue kwa ndoa bwana useme mimi nimeoleka, si ndio?
Ndio.
Yaani unataka uitwe tu bibi ya mtu, lakini
Bibi ya mtu yani.
So unajua marriage, unajua ni partnership. Naget? Marriage ni partnership. But kama unaona uko kwa marriage but hakuna kitu inaitwa partnership hapo. Marriage inafaa kuwa ni partnership, friendship, relationship, condoship.
hizo vitu zote ziko ndani.
So inafaa kukua 50-50 ama nini?
Hizo sijasema 50-50 but ni partnership.
Yeah.
Kama uko na kwa marriage but hakuna kitu unasaidia bwanaka hata moja, unafaa utoka kwa asubuhi
Ndio,
Sinamsaidia
uende kwenyu.
ndio.
kumbebea watoto yao.
Bwanaka anaweza beba watoto.
Anabeba aje? 9 months umebeba.
Wewe unajua mwanaume anabeba watoto for how long?
Unabeba aje? Eh?
Wewe acha hiyo.
Aya, Eria anabeba ile haina shida. Imagine uko hapo tu 9 months.
Wewe, wewe.
Na si mmoja, si wawili labda.
By the
Acha aseme hiyo macha ndio tuendelee.
way, unafaa unasaidia bwanako ndio usimdrain akili.
Yeah. Mm.
Unaget?
Mhm.
By the way, kama unafanya, unajua mimi kama ufanye kazi, wewe ni housewife, si ndio?
Yeah.
Hapo I understand very totally bwanako anafaa shughulikie.
Mm.
Lakini kama unaoga asubuhi na unatoka na bwanako unarudi jioni, unafaa usaidie bwanako.
Mm.
Saidiana.
Usimdrain. Sasa nataka uniambie kama bwanako ndio anafanya hizo vitu zote, to be honest, tukue sincere.
Mm. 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 Mhm.
Kama bwanako ndio anafanya hizo vitu zote, nafanyi kwa serikali. Simaanishi okay. Yes, si president, yes, si governor,
Aha.
Mm.
yes, si MCA.
Hapana.
Mm.
Haki hakuna kitu kingine anaweza fanya kwa maisha yake.
Yeye ni hustler. Jua kali.
Hakuna kitu kingine.
Si anajikaza tu.
Partnership, unajua marriage, mimi naona watu wana complicate marriage.
Mhm.
Marriage inafaa kukua, tumekuja ili tuakili kuwa mtu mmoja. Ukiwa mtu mmoja inamaanisha we have to share.
Mhm.
Tunafaa kufanya nini? Kununua kitu fulani, si ndio? Hiyo kitu by then na do fulani. Bibi mimi niko na 70. Wewe unasema kutoka kando by hata inaweza kuwa hiyo do yeye ndiye alikupea by the way.
Si unakuja na shida yako unataka ni handle.
Useme hiyo do by then niko na 10 hapa. Hiyo 10 kusema ukweli, ni yeye tena alikupea.
Unaona? Kuna vitu zingine naweza chip in. Lakini nimekwambia when it comes to school fees, rent na food.
Okay.
Food by the way ndio unafaa ununuange.
So ni vitu gani unaweza chip in?
Sasa kama tuseme kama tunataka kufanya kitu kingine mahali, hata kubuy shamba mahali, hapo unaweza chip in.
Juu unajua unaweza enda, acha nisiongee niharibu.
Unaona? Ongea tu, ongea.
Sitaki kuongea niharibu.
Food mi husema
Mm. Sawa.
part ya food kwa hivyo ndio anapanga shughuli yake.
Mhm. Unaona kwa mwanaume sisi wanawake vile tunajua, we fanya shopping ya mwezi.
Kama anawaka
Mm? From there vitu kama kununua mboga, kununua kiberiti, I can buy.
shida.
Eh? Lakini mambo hiyo shopping.
So wewe unataka in a month upate umespend 150
Mm?
Hmm?
in a month.
Unajua kununua mboga kila siku na nyanya ni pesa mingi sana per month.
Sasa umesema kiberiti 30 bob na ishani kwa mwezi, 30 bob ni kale ka box yote.
Mm? Mboga, mboga.
Mboga sasa ndio
Mbogo huwezi.
Mm.
nasema part ya food, unajua kama mwanaume kuna ile by the way kuna kateni kia hapa, kimbia ulete shopping, si ndio?
Mm. Mm. Yeah, that's what I mean now.
Lakini hiyo iko but unajua food inamaanisha okay, kama mwanaume nimenunua bado jioni nitakuja na maybe na nyama ama nikurushie tena nikwambie by the way ni wanawake jamani.
Mm. Mm.
Bwanake anaweza fanya hizo vitu zote alafu jioni akumpigia akupigia aje, by the way leo tunakula nini? Sema leo si tupite na samaki hivi. Tena akutumie hiyo do.
Mm.
Tena ununue.
Yeah, that's what we want.
Ni wanawake pesa nyingi mnafanyanga nini? Si ukumbuke tu niambie.
Eh? Mi najua kenye wanapeleka pesa.
Hiyo ni siri, hiyo ni siri yetu.
Pesa yao mi najua kenye wanapelekaga.
Tunapeleka wapi?
Eh?
Tunapeleka wapi?
Siasa wewe unajua.
Mm? Ah, wewe sema tu, labda unajua kwingine eh?
Lakini to be honest, mwanamke mwenye ameamua kuwa kuondoa kabisa kabisa anafaa kusaidia bwanake.
Mm.
Wanafaa kusaidia, anafaa kuwa ni partnership.
Ama mwanamke mwenye anajua
Unajua siku hizi tunaogopa hata kuwasaidia kwa sababu unajua wanaume, unajua siku hizi mnakuanga vigeugeu tu.
Anafaa kuwa ni partnership. Kwa nini? Sasa wacha nikuambie ni kwa nini.
Mm?
Naona ikifika mahali mpaka uko na hiyo mind ati wanaume ni kigeugeu.
Mm.
Sasa wewe hujakuwa fully. Wewe ni yule mwenye umekaa hivi.
uko 50-50, mguu iko nje ingine ndani.
Unaona? Uko 50-50. Umekanyaga nje na ndani. Nasema by the way, kama una doubt mtu mbona ukae na yeye? To be honest.
Sio kumda, si hata kumdoubt, unaweza tu ukuwa hapo fully like umeamua huyu ni bwanangu, tunaendelea na maisha, alafu mtu anakupea character development ingine manzee.
Mwache.
Mm?
Unajua ndo mi nasema ndio ifike mahali upewe character development inamaanisha kuna vitu hapo katikati unakuwa mkishukiana.
Eh. Mm? Mm. Hakuna mwanaume anaweza amua tu from nowhere aende afanye kitu
Unaona?
Hapana.
inakuhurt.
Mimi
Hakuna kitu inatoka from nowhere.
Mm?
Lazima kuna kakitu
Hiyo kitu ingekuwa solved.
sasa niulize swali.
yenye unajua kama kitu yenye itakuwa sort of kuongelewa.
Mm.
Unaona?
Before hata mwingie hiyo marriage, si ndio?
So
Mm.
Wewe kama mwanamke ama mimi kama mwanaume, kuna vitu inafaa ujue juu yangu, nijue juu yako.
Mm. Yeah.
So mbona hizo vitu zingine huwa maybe unaziweka unaziweka unaziweka, tukiingia ndani sasa, ukiona kabisa nimekupeleka nyumbani, watu wa nyumbani wamekujua, rafiki zangu washajua fulani ni mke wangu, unaanza kuchange.
Mm. Mm.
Mbona hizo vitu usifanya kabla sijakuoa ndio nijue, ndio hata mimi nijue wewe si type yangu, mimi nijue wewe si
Vitu kama zipi sasa?
Eh?
Vitu kama gani?
Nataka nikuulize, sema ukikutana na mtu, ukikutana na jamaa yako, time ulikutana naye, si ndio?
Yeah. Mm.
Ukaamua sasa, ukaamua this is my man, this is my wife.
Yeah. Mm.
Unaget? Do you feel ama do you think ama do you agree unafaa kuchange everything for that man? Tuseme kama ulikuwa na wewe ni msee ulikuwa na hang out na mabeshte, si ndio?
Mm. Yeah.
Whichever the case, tenda yote maboys, madem wenzako, like lazima wewe ulikuwa na mabibi girl wenzako, na get?
Mm.
So tuseme sasa umeingia kwa marriage. Do you agree like unafaa ku drop hawa say for your marriage? Juu unajua na most of them kuna wase wenyewe hawako comfortable na unajua ushaingia kwa marriage. Maybe wase uko nao ulikuwa una hang out na wao juu ulikuwa single.
Yeah. Yeah.
Unaget? So umeingia kwa ndoa. Unaweza agree ku drop hawa wase ulikuwa una hang out na wao, like you change for your man?
Yeah. Unajua ikifikia umeamua kuoleka, hivyo umeamua. You can do anything to maintain your marriage. You see? So kama hawa mabeshte zako umeona ni kama kuna kitu watafanya yenye inaweza break up marriage yako, you just let them go. Ubaki tu hapo na familia yako na bwana yako na watoto wako, mjenge familia yenu. Yeah.
What if your husband kuja kunotice, yes, umeacha hizo vitu, but kuna kitu moja iko comfortable now, juu anaona ina take a lot of time yako kukuwa na yeye, na amenotice simu, aki kusema tu kweli, inachukua time yako mingi sana.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Naget amwe tu babe, Mimi naona tu tumie mwikamisi,
Hapo sasa hapana. Hapo kwa mulika mwizi?
eh?
Hapana, hapana.
Juu hii simu inafanyanga hata sometimes food inaungua.
Mm. Mm.
Naget maziwa inamwaika, maziwa unajua naye inaweza mweka kama huko, lakini juu umeangalia simu kando hivi, maziwa lazima concentrate, but inamwaika juu huko, lakini hauko.
Yeah. Eh, hiyo ni kawaida. Mhm.
So hii simu inachukua time sana, na unaona ni kama inaleta mambo hivi 1 2 3.
Eh,
Mm.
Seme, you know what, ukiweza eliminate hii simu, mimi naona mambo iko sawa.
lakini hapo si shida, si phone.
So for now,
Lakini hapo sasa mtu unaweza kaaje bila simu?
Shida si simu.
Unajua ukiwa nako katururu ni kama huna simu.
Shida si simu.
Mm.
Si hii simu, by the way, wacha nikwambie, umei notice dem fulani ama, oh, wacha nisimuite dem, msichana fulani ameoneka tu kwa village fulani huko ndani, hata jina hujui, ananga simu, akiwa marriage inakuanga hapi juu msichana ajui mambo mingi, yaani hata ajui shit inaendelea.
Mm. Yeah. Mm.
Unaget?
Yeah.
Compared na huyo msichana mwenyewe, by the way, to be honest, saa hii social media inadanganya vitu mingi sana.
Of course.
So kuna msee anaweza ona aseme, "Hey, bwana mimi jana bwana hii alienda kuniambia nilimtusi kasichana fulani nao kafala akachukua hiyo kitu.
Kaenda katusi bwana yake.
Kaenda katusi bwanake." Na ule ni content alikuwa anapiga content.
Mm. Anapiga. Sasa wewe ndo mjinga. Mm.
So mi naona kama ukishaona kitu fulani, si hata Bible imesema ukiona kitu fulani na linakufanya ufanye dhambi, eliminate hiyo kitu, si ndio?
Mm. Unatoa. Mm.
So mimi naona kwa marriage
Mm.
by then they work perfect, kuna vitu mingi sana.
Mm.
Kuna commitment zingine mingi zenye wase wengi hawako ready kufanya. Lazima mu commit hizo vitu na kuna vitu zingine lazima mu eliminate.
Yeah.
Ndo marriage work. Yenye tunaongelea saa hii.
Mm.
Mimi naweza sema hata saa hii, mamangu na babangu saa hii wamestiki mpaka saa hii.
Mm.
Unajua juu ya nini?
Mm.
Hawako na simu.
Hawakuwa na simu.
To be honest, hawako na simu.
Lakini sasa kwa saa hii mtu unaweza kaa bila simu?
Eh.
How?
Imagine uko na bwana fulani, husband wako ni ule mwenye msemo mwenyewe ni mchovyo, msemo wa mastori, eh?
Mm. Mm.
Mkifikanga jioni mnapiga mastori mpaka wa. Mpaka unashangaa sometimes, by this sijagusa simu. So simu unafanyia. Apart from ile ya uko na kadhururu mnaongea, mnapigiana simu.
Kwani mm.
Sasa mnaingia online kufanya
Na wakati hayuko?
mnapigiana simu.
Mm.
So like wewe una believe simu ndio inaweza haribu mtu.
Simu na simu imeharibu watu wengi bwana.
Of course simu imeharibu marriages mingi sana.
Mingi sana.
Lakini wakati mnaoana kila mtu achakue na simu yake. Simu yako ni yako na yangu ni yangu.
Ha?
Yeah.
Na sisi ni mwili mmoja.
Kama unataka hiyo marriage idumu, acha simu yangu ikuwe yangu na yako ikuwe yako.
Inafaa ukuwe hivyo ndio kuondoa stress mingi, lakini ikifika hapo hapo ya hakuna marriage hapo. By the way, simu ifai kwa marriage. Simu ifai kuwa okay, sifai ni kujanga from nowhere. Hebu simu yako niangalie nani amekuangalia. Hebu simu yako nione nani amekutext. Hiyo sasa.
Unajua sometimes hizo vitu, hiyo vitu kitu kama hiyo kujange eti umeenda kuangalia, ni mtu unatafuta.
But
Ni wewe unaenda unatafuta.
Yeah, ndio hiyo sasa unatafuta nini kwa simu yangu?
Sasa kama nimechukua simu yako,
sana simu mimi from opinion kwa marriage ifai kuwa ati simu yako ni yako na yangu ni yangu. Niko na freedom, niko na freedom, naweza angalia simu yako anytime nataka, but si ati niangalie tu kila saa.
inafaa hata ikiwezekana siku
But niko na freedom ya kuangalia simu yako. Uko na freedom ya kuangalia simu yangu. Hiyo ni opinion yangu.
utaoa sana.
Hiyo ni yako sasa. Hiyo ni opinion yako.
Hiyo nayo utaoa
Hiyo ni yangu.
Lakini sasa kama unataka hiyo marriage yako idumu, wacha yako ikue yako na yake ikue yake.
sana.
Hiyo inaonyeshanga hapo red flags ni mingi hapo, kuna kitu inaendelea hapo.
Heri zikuwe but you maintain your marriage.
Sasa nini mna maintain kama mnajitianga kama mnadanganyana?
Okay, sasa umechukua simu yangu, eh? Umepata labda kuna mtu alikuwa anajaribu kunitongoza hapo, si ndio? Nimeingia box. Hiyo iwezi break up marriage yetu.
Mbona unaingia box?
Hiyo iwezi break up marriage yetu.
Mbona unaingia box?
Ita break, lakini sababu mbona wewe uliingia box?
Mbona unaingia?
Si kwa sababu
Mbona unaingia box?
Lakini inawezekana pia juu unajua wewe ni type yake na type yake hii shangi soko.
yeah.
Hapana.
Ni same case kwa mwanaume.
Unajua ndo nakwambia
Ona, ona.
Eh.
marriage iko na commitment mingi sana zenye watu hawako ready kufanya.
Aya.
Unaget?
Yeah.
Marriage iko na commitment mingi sana, lazima u accept. By the way, mimi nasema kama umeingiana na msee, hata umekaa 3 years, 4 years, 5 years na umeona, to be honest,
Uh-huh. Hapa sioni.
nilifanya makosa.
Eh.
Alafu okay, nimekusikiza umesema marriage inakuwaga na mingi.
Mingi.
Like nani huyo alisema, like nani huyo ako na manual anasema, nani ako na manual ya marriage anasema commitment fulani inafaa, ni lazima inafaa ikue, na hii inafaa ikue, hii inafaa ikue, hii inafaa ikue.
Wacha nikujibu.
Nani ana tick hizo commitment? Nani ana set hizo vitu?
Wacha nikwambie mwenye ana set na mwenye ana tick na mwenye aliandika.
Mm.
Mwenye aliandika hizo vitu ni hao watu wawili. Mimi na huyu tumekutana, si ndio? Unaget? Unajua marriage inafaa work according mimi na yeye. That's why unaambiwanga kwa marriage hufai kuangalia the other people wenye umewasurround. Unajua watu wanaweza waangalia mimi na wewe tunaweza ona tumefit mimi na yeye, si ndio? Mimi na yeye tunaona tumefit. Sasa watu tulikubaliana na yeye. But hao watu wenye wamesurround wanasema hao watu hata hawaingiani.
Huyu ni mzee kushinda huyu.
Unaget? Hawaingiani. So sisi juu tumesikia wao wanasema hawaingiani, tuanze kuambia by the way, hata mimi vile naona Azizi, hata nilikosea. Unaget? So inamaanisha tumeanza kutumia manyo ya watu.
Lakini
Lakini sasa sikiza kwanza.
unaona nini?
Lakini
Watu wawili mkiingiana na mko sawa, hamta like hakuna ile kusukumana, like ni kila mtu niko willing, niko willing tufanye hii kitu. Unaona? Unlike wale watu wenye wako pamoja wawili, but anajaribu kusema ama kuangalia ni nini watu wanasema ama ni nini wengine wanafanya wenye wako pamoja penye sisi tuko pamoja, ni nini wanafanya ndo sisi tufanye. Like unaona tofauti. Ukipata watu wawili wenye wako pamoja wenye hawatumii manual ya mtu mwingine ama standards za marriage fulani yenye wanaona, like I don't think kama kunafaa kukuwe na example fulani yenye mnafuata, kwa sababu nyinyi ni watu tofauti na wale wengine ni tofauti.
Wataenda mbali.
So mkijaribu kuangalia example ya watu wengine hamtakaa vizuri nyinyi kama watu wawili. Wale wengine ni tofauti na nyinyi wengine ni tofauti. So mnafaa mkuwe nyinyi na mfuate manual yenyu yenye mtaandika nyinyi wawili.
hiyo nilisema aje? Naona marriage in the work iko na commitment mingi. Na hizo commitment wenye wanaset kuagree kufanya na hizo commitment ni Ya watu wawili, sisi wawili.
Lakini unaona mkiagree na mkae pamoja, kila mtu anataka hii kitu ikue, like hautaziona kama ni mingi na hautaona ni kama ni kitu yenye unafaa kufosiwa ufanye.
Unaget?
Like unakaa free, umeikuwa freestyle, like uko sawa kwa kila kitu yoyote iko hapo.
Wacha nikupe example. Wacha nikupe example. Nikwambie ni commitment gani kama hiyo namaanisha. Me and my wife amekuwa invited kwenda party yenye itakuwa kwa club fulani, si ndio? Mimi wenye wamemuinvite siwajui. Naget? Ameniambia, by the way, kuna party fulani nafaa kuenda na iko overnight ya magaldem na kutakuwa na maboy nini. Okay, ni ya magaldem, but mimi kama bwana sijakuwa invited, si ndio? Juu hawanijui. Yeye ndio amekuwa invited.
Nimeget.
But mimi siko comfortable na hiyo kitu. Naget? Yeye kwenda hiyo party usiku. Nimwambie aje? To be honest, ni sawa wamekuinvite. Juu mimi sijakuwa invited juu hawanijui. But mimi at my side siko comfortable na wewe kwenda hiyo party. Si ndio? Don't you think mimi na yeye tunafaa tu agree kama mimi kama bwanake siko comfortable aende party aniache kwa nyumba mimi kama bwanake? Don't you think anafaa kucancel hiyo nini?
Unaona,
Ama mimi na yeye tuongee tusemana aje? By the way, kama yeye ni wife, my wife yenye tumesema mimi na wewe tunatumia manyo yetu. Mimi siko comfortable na hiyo. Anafaa ni consider. Unajua kitu mingi nafanyanga marriage working ama vitu nasema inakuwa mingi as working, most of the people wanatend like anataka consider feelings zake at the moment. A consider mimi nitafeel aje. Unaget?
ndio maana nakwambia ukipata watu wawili wanataka hii kitu ikue, atakuconsider like the moment amesikia kitu yenye inamtouch, mtu mwingine wa pili anafikiria ni wewe. Like kila kitu anafanya lazima ukue huko. So the moment anakuja anakuambia iko hivi na hivi na hivi, nafaa kuenda mahali fulani, like akiona reactions zako like hautaki, ataconsider wewe wa kwanza, alafu ndo afuate wale wengine.
Yeah.
Hiyo ni kienyeji huyo.
Kama mko free na mko sawa,
Hakuna kienyeji hapo.
Hiyo ni kienyeji.
Hapo.
Hiyo si bontao.
Okay, unajua hakuna kitu kama kienyeji hapo.
Hakuna.
Acha nikwambie, as long as huyu ni bwana wangu,
Wacha nikwambie bro.
Hiyo ni kienyeji huyo.
si ndio? Yeah? Unaona?
Nasema like kama ni mtu mnaendana na mnaelewana, mko pamoja, lazima hiyo ikue, kwa sababu huwezi niambia uko na mtu una care about yeye, like kila kitu unafanya unamuweka, alafu ifikie hiyo point usimwambie ama usiconsider kitu atakuambia.
Hakuna kienyeji mahali wewe.
Hiyo ni ya kitambo hiyo story.
Unajua kwa watu wengine,
Ya saa hii.
Wacha nikuulize swali. Wacha nikuulize swali.
Uliza.
Wacha nikuulize. Uko na wife wako huko kejani, si ndio?
Aha.
Akwambie, by the way, nafaa nitoke club niende night. Si ndio? Nafaa niende kupati na mabeshto wangu, si ndio?
Mhm.
So, you as a man wa nyumba, utamwambia aje? Sawa, si ndio? Atoka enda.
Aje sasa. Mimi sijamweleza no.
Sasa umesema aje?
Ukienda kupata ndio nasema hiyo au ni kienyeji. Hiyo ni kienyeji mwenye anafikiria eti uko hapo yani afikiri. Unajua kuna mtu ukimwambia like umemuoa umemweka ndani, akikwambia mimi naenda party, utamkataza atakubali asiende, lakini atakaa kwa nyumba mtu ongeleshana.
Kwa nini?
No, hiyo ni kitu mnaongea, mnaelewana.
Si umemkanya, umemkataza.
Unaona?
Kitu ya kwanza alikuwa anataka kuenda kupati, si ndio? Umemwambia hapana, mimi sifurahii. So mbona mimi kwangu mimi akiniambia hivyo nitamwambia kama ni party, wacha tutafute sisi
Huyo
unaona kitu ingine, unaona kama mko pamoja vizuri, lazima uone hata wewe hii kitu ina make sense.
pia.
Like huwezi kuwa unamwambia usiende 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 kwa kila kitu. Like kuna zile vitu unaona, number one, maybe uangalie safety yake, akikuwa huko atakuwa sawa, akikuwa huko kuna kitu inaweza mfanyikia mbaya, akikuwa huko anaweza jicontrol venye unamjua, kwa sababu huyo ni mtu mmekaa na yeye sana. Like akikuwa huko ni huko, hiyo place itakuwa safe kwake.
Nimeget. Wewe unaamini ukiwa na mwanamke kwa nyumba unamjua 100%. Ukiwa na wife yako kwa nyumba.
Lakini kuna zile tabia zenye unaweza kuwa unajua bibi yako.
Like
Like sasa tuseme, okay,
Mimi nimeget hizo points, nimeget hiyo
vitu mingi,
tuseme tumewahi enda na wewe out, si ndio?
point. Aha.
Nika drink, si ndio? Unajua behavior yangu vile iko.
Mhm.
Unaona?
break.
So the moment unanirelease kutoka kwa nyumba niende hiyo party, eh? Juu unajua hiyo tabia yangu vile nikikunywa tabia behave. Si utakuwa insecure?
Of course, ndio nimeuliza, mimi nimeuliza hao wanaume wawili ama Swifa hapa.
Eh.
Ukiwa na mke ndani unamwamini 100%. Unajua yani kila kitu yote 100% kumuhusu.
Unajua tunaweza fanya usijue mtu wako 100% tu moja peke yake. Unaona?
Gani hiyo?
Ndio nataka nikwambie.
Aha.
Unaona mtu wako kama hukumpea, unajua, unaona mimi mkianza kujuana na mtu wako, mpe freedom akue yeye.
Yeah.
Acha nikwambie bro.
Ni kweli.
Mpe freedom akue yeye. Unaget? Lakini unaona, unajua, wacha nikwambie Bisinga, si ndio? Mimi na wewe tukutane kwa barabara.
Aha.
Nataka tu nikupe example kidogo. Mimi na wewe tukutane kwa barabara, si ndio? Sema maybe tunajuana kidogo ama hatujuani. Salimiane, tujuane hiyo siku, tunyamaze.
Kujuana hiyo siku.
Si ndio? Ninyamaze, si ndio? Unajua nikinyamaza, kama wewe kusema ukweli huta fake, utanionyesha wewe ni wewe hiyo siku. Unajua ni kwa jua nini? Unaona ukiwa wewe huwezi jizuia haki kufanya kitu. Ile kitu wewe umezoea kufanya, utafanya.
Yeah, huwezi kosa kuifanya, lazima utaifanya juu hiyo ni kitu, hiyo ni karakta yako na iko kwa damu, hiyo ndo wewe.
Lakini hiyo ni wewe. Lakini
Lakini mimi kwangu mwanamke huwezi muamini 100%.
shida inakuanga ni tunakutana na watu tunataka wakue vile sisi tunataka wakue.
Vile sisi tunataka.
Alafu
So ukifanya mtu akue vile wewe unataka akue, hata wewe kuonyesha yeye ni nani. So anafanya kitu fulani mpaka unashangaa wewe, wait a minute.
Itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu.
Umekuanga hivi?
Unakwanga hivi.
Juu hujawahi mpea time akue yeye.
Ndio.
Ulitaka akue wewe.
Unajua time umempea juu umepatana na mwanamke leo, si ndio? Mmeongea, mna vibe kila siku, mnaongea labda asubuhi. Vile mtakuwa mmepanga ratiba yenu, si ndio? Unajua hiyo kama ni miezi 5 mmekuwa mkiongea, mnajuana, mnaenda out nini nini. Sasa sio already nimekupea freedom ama nimekupea time.
Kuna do you think mtu anaweza
Najua.
Sasa hapo nimeshindwa.
do you know mtu anaweza kuongelesha? Wacha nikwambie. Do you know mtu anaweza kuongelesha daily kwa sababu ni wewe unataka muongee naye daily?
Inawezekana, na ndio nimeuliza. Sasa nini inaweza fanya, like freedom gani unataka nimpee ndio at least nijue mtu ni nani, kama si hiyo time nimempea.
Tuseme for example Bisinga, nikuulize, wakati ulileta tuseme mama wako huko kwako ama manzi yako whatever, si ndio? Wakati ulimleta kwako, eh? Ulimleta ukaanza kumwambia fanya hii, fanya hii, fanya hii, ama ulimuonyesha vile unafanya, ama ulikaa tu ukaona akaanza kufanya vitu.
Unajua mwanamke, mimi kitu ya kwanza ukileta labda kama ni demu kwa nyumba, si unamwambia fanya hii, si unafanya, anaona huyu kijana yenyewe hii masaa fulani ama asubuhi akiamka anafanya hii na hii. Jioni akirudi, huyu kitu ya kwanza anapanguza viatu ama anafanya kitu fulani. Si unaona, atajua huyo ndio wewe. Unajua si kufake. Atajua huyo ni wewe, wewe unapenda hiyo na hiyo. Na kuna mwenye bada atajua hiyo hiyo unapenda hiyo na hiyo, atafanya siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, mwezi, mwaka, 2, 3, 4, 5, anaishi yeye sasa. Sasa hapo mimi hapo alafu nakuja kuniambia sijampea freedom how? Juu mimi sikumleta nikamwambia aje usifanye hii.
Unajua.
Hapana.
Najua kitu yenye mjue ni kwamba sisi binadamu huwezi jua tabia ya mtu mpaka muishi na yeye nyumba moja.
Tabia mtu unaweza jua.
Huwezi jua kila kitu juu ya mtu, tabia zake. Sasa hii hapa nje tunaweza kuwa tuna